Mimi nawaomba msikubali watu wetu wapotoshwe na kuwekewa uchochezi na sumu na mambo ya bure ambayo haisaidii. Sisi kama viongozi, hata kama kuna mashida, sisi tunapaswa kuleta suluhisho na kutafuta suluhisho. Sana sana sisi ambao tumechaguliwa, sisi ambao tuko kwa serikali, tuko na uwezo wa kusuluhisha. Kama haya mambo mnaniambia ya industry, it is my business to go out of my way, to use my influence, the position I have to resolve those issues. Sio kulialia, nasema nasikiza ground, nisikiza Sir James analia na mimi nalia. Sasa, na Sir James alikuwa ananilia ndio nisaidie hao wasanii, mfuko yao ikuwe afadhali kidogo. So, brothers and sisters, I want to assure you of my total support. And I believe in genuine friendships. Me, I don't like shortcuts. Msiwe hata na pressure. Mimi sio mtu ya kusema lazima kila siku ukiamuka useme mambo yangu. Yeah, it's not a must. Me, I would like to be your friend first. Si namna hiyo? Urafiki ikigrow, now the rest of the issues will follow. So mi nawashukuru sana, nawatakia baraka ya Mungu.